Katika wiki hii ya usalama barabarani katika mwezi huu Agosti mwaka 2024 hapa jijini Dodoma, sisi kama Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kupitia kituo hiki cha kikanda katika usalama barabarani tunatoa elimu ya usalama barabarani, kwa maana tunatoa mafunzo kwa madereva hususani wa magari makubwa HGV kwa ada ya punguzo, ili lengo kuu ni kuwajengea uwezo na umahiri katika kuendesha magari hayo ili kupunguza ajali. Lakini pia tunatoa elimu kwa makundi, kwa maana kwa umma kuhusu usalama barabarani. Tunakwenda kwenye mashule kwa kushirikiana pia na jeshi la polisi, kitengo cha usalama barabarani kutoa elimu. Tunatoa elimu kwa madereva bodaboda na umma kuhusu usalama barabarani. Lengo ni kujenga uelewa ili kuweza kutambua na umuhimu wa elimu ya usalama barabarani. Lakini tunatoa pia elimu ya ukaguzi wa barabara salama ili kuwasaidia watumiaji wa barabara, wajenzi wa barabara, wasanifu wa barabara kuwa na uelewa wa ukaguzi kwa kuzingatia wa ukaguzi wa barabara na kuzingatia usalama ili kuhakikisha barabara zote zinazojengwa zinazingatia mahitaji ya watumiaji wote wa barabara, kuhakikisha tunapunguza ajali za barabarani zinazosababishwa na hali ya barabara. Lakini pia tunatoa elimu ya ukaguzi wa magari. Ukaguzi wa magari kuhusu usalama wa gari kwa watumiaji pamoja na wamiliki wa magari. Lengo hapa ni kuwasaidia watumiaji wa magari ili wajue chombo wanachokitumia ni salama kiasi gani ili kupunguza ajali na gharama za uendeshaji. Lakini pia tunatoa elimu ya usimamizi na uendeshaji wa mizani, kwa maana weighbridge operations and management, ili kuwasaidia watumiaji na wasimamizi wa barabara kudhibiti uzito wa magari, lakini vile vile wamiliki wa makampuni, viwanda na warehouse au maghala makubwa wanaobeba mizigo mikubwa, ili waweze kupima magari yao kabla ya kwenda kwenye barabara zetu, ili watambue ya kwamba uzito sahihi unaotakiwa wakati wa matumizi ya barabara.
Labda kabla ya wito, katika zoezi la ukaguzi huwa mnakutana na changamoto zipi hasa kwa madereva mabasi na malori?
Changamoto kubwa ni uelewa mkubwa wa Watanzania na watumiaji na wamiliki juu ya umuhimu wa kujua hali ya vyombo vyao kwa ajili ya kuimarisha usalama. Labda wanaogopa gharama, lakini sisi kwa mfano chuo chetu cha usafirishaji katika kituo chetu cha ukaguzi, gharama zetu ni nafuu sana, na tungetoa wito kwa watumiaji wa vyombo vya usafiri, wamiliki waweze kuja kupima magari yao kwa ajili ya kuongeza usalama, kuhakikisha magari yao ni salama, kutekeleza sheria, lakini vile vile kuwasaidia wao binafsi kupunguza gharama kutokana na ajali. Maana wasipokagua vizuri na wakajua hali ya chombo inaweza kwenda kuathiri utendaji na vile vile kusababisha ajali zisizo za lazima. Lakini vile vile tunatoa wito kwa sababu itawapunguzia pia gharama za bima. Kwa hiyo ni vizuri pia kuhakikisha Wanapima magari yao kuhakikisha ni salama na kuepuka migogoro na kampuni za bima pale ajali inapotokea. Kwa sababu ajali ikitokea, ikiwa gari lilikuwa linajulikana lina hali ambayo haikuwa salama kwa barabara, watu wa bima watahitaji kupata uthibitisho kwamba ni kweli ni ajali iliyosababishwa na sababu zilizo nje ya uwezo wa kibinadamu au riski ambayo haikuwa inajulikana. Kwa hiyo vitapunguza pia migogoro na wadau wengine na abiria na kadhalika. Sisi mkakati wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji na kituo hichi cha kikanda cha umahiri katika usalama barabarani, tunatoa mafunzo pia kuwafikia wananchi katika maeneo yao. Kwa mfano katika mwaka 2023 na huu mwaka 2024 mpaka Juni, tumefika kwenye kanda mbalimbali kutoa elimu ya ukaguzi wa barabara salama. Tumefanya ukaguzi wa barabara salama kanda ya kati Dodoma, kanda ya nyanda za juu kusini Zanzibar na kanda ya Ziwa. Lakini vile vile tumetoa mafunzo ya usalama barabarani kwenye kanda zote hizo ikiwemo kanda ya kusini na kanda ya kaskazini ili kuwafikia wananchi kwenye kupata elimu ya usalama barabarani. Lakini kwenye upande wa mafunzo ya usalama ya madereva, chuo kina vituo na mawakala katika kanda mbalimbali kutoa elimu ya udereva katika kanda ya Dar es Salaam, kanda ya kati, kanda ya kaskazini, kanda ya Ziwa. Kote huko tuna vituo. Lakini pia chuo kina mikakati ya kujipanua ili kuweza kuwafikia wananchi. Kanda ya kusini kuna panua huduma nyingine kwa ajili ya kuwafikia wananchi na kutoa elimu ya usalama barabarani.